Msanii nje ya sanaa au nje ya kamera atavaa vizuri, lakini pale kwenye TV atakaa uchi, kwa maana ya kwamba anafundisha Watanzania wasiokuwa Tanzania kwamba ndani ya nje ya hilo kuna watu wanakaa uchi. Mimi nasema hiyo sio kweli. Sio kweli ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania wanaotusikiliza na wasanii kwa ujumla. Swala la kuvaa nguo kwenye kamera ukiwa umekamilikiwa vizuri ni swala ambalo linafikisha ujumbe, lakini katika maneno yenu lazima utaongezea jambo ambalo litaonyesha kile ulichokifanya, kwa maana ya kuvaa nguo yako iliyokamilika na kwa kufikisha ujumbe kwamba wale anayefanya hivyo sio sahihi. Huu ndio ufundishaji mzuri. Lakini unafanya zinaa hapa, alafu watu wamekuona umefanya zinaa, si ndio? Alafu umekuta mtu anazini hapa, anafanya zinaa, alafu unaona zini hapa, unasema mimi nilikuwa namfundisha huyu aache. Unaona hii inawezekana? Hiyo haiwezekani, na siamini kama hilo swali linaweza ikawa ni sahihi. Cha msingi tubadilike tu, twende kwenye kamera zetu tukiwa tumevaa nguo vizuri na tuweze kufundisha jamii vizuri. Lakini swali la pili amezungumza kwamba wao kama wasanii au ninyi kama wasanii hamjihusishi na mlengo wote wa kisiasa, sawa? Na swala hili la bandari lina utata. Mimi sio mwanasheria anayezungumzia sana hii habari, lakini tumekuwa tukiona wasanii na mimi mwenyewe kama ambaye naishi katika kata ya Butimba, ambaye nimeshiriki kuomba kwa mihula miwili nafasi kwa nafasi ya udiwani katika kata ya Butimba, tumejaribu kuona na tunaona kwamba wako wasanii huwa wakitumika pia vibaya. Leo inawezekana usitumike kwa sababu inawezekana jina lako halijakuwa, lakini itakapokuwa limekuwa ukatumika vibaya, sasa ni lazima tuanze kutengeneza huku chini ili huko mbeleni kule tunakokwenda tusiende kubadilika, kwa sababu leo hii kama wasanii watatumika kwa ajili ya kuzungumzia habari ya bandari, aidha tunachokizungumzia watu kwenda kuandamana, sawa, utaanza kuona hapa taifa la Tanzania linakwenda kuangamia, kwa sababu siamini maandamano yoyote kwamba huwa yanazaa mafanikio. Tumeona Kenya hapa juzi, kila mtu mwenye macho haambiwi tazama, kulitokea mambo makubwa sana ambapo mpaka sasa hivi viongozi wanaumiza kichwa ili nchi yao iweze kukaa sawa sawa. Kwa hiyo mimi sio mwanasheria ambaye nazungumzia mahabari ya bandari, ila tumejaribu kuona faida zake. Tumesikilizishwa na viongozi, lakini bado tumewaona wanasheria wa serikali wakichambua vizuri kwa mtu mwenye kufahamu na mwenye kutaka mema kupitia nchi yake, ili kama si yeye basi mtoto wake aweze kunufaika. Tumeona kwamba lile ni jambo jema na ndilo ambalo natakiwa Tanzania tutembee nalo. Lakini yale yanahusu wanasheria watajibu wanasheria, ila mimi kama kiongozi katika maeneo tofauti lazima nitahadharishe vijana na wale ambao naona wapo karibu yangu kwamba tusijiingize kwenye masuala magumu. Bila shaka hilo nitakuwa nimelijibu kwa namna ya hivyo. Naam. Mawazo siku zote huwa yanaweza kapishana, lakini mkawa mnajenga kitu kimoja. Nyumba moja, kila mmoja anajua vitu anatoa wapi analeta pale. Lakini tumejaribu kushuhudia kwenye majukwaa mengi sana. Dada anapocheza mziki nafikia mahala anavua nguo kabisa. Na ndio tumekuwa tukiyaona hayo. Sasa siamini kwa akili ya kawaida kwamba ile pale amebaki kabisa mtupu, kwamba anahamasisha watu wasiwe vile. Sidhani kama inaweza ikawa hivyo. Lakini kwa namna nyingine kwamba huyo dada poa ambaye anazungumzwa akavaa nguo fulani ambayo inaonyesha kushawishi, sawa, na mkapeleka maneno kwamba tunafanya hivi au tumefanya hili kwa kuonyesha hivi, lakini kuna zaidi ya hapo. Si tunachokizungumzia ni kufikia hatua sasa watu wanakuwa watupu, wanavua nguo, kwamba kichaa cha mziki sijui kichaa cha sanaa kimepanda, anafikia mahala anavua nguo. Hiyo kitu siamini kama unaweza ukaitafutia maneno mazuri ikaonekana itakaa sawa sawa, haiwezekani. Na ndio maana hata sisi katika taaluma yetu ya tiba asili, nafikiri mmekuwa mkisikia matukio mbalimbali yanatokea. Si tunaamini mganga wa kweli kabisa ni yule asiyefanya madhara, kwa sababu Mganga kazi yake ni kumtibu mtu apone, na wala mganga hawezi kuhusika kuwadanganya watu kwamba kiungo kina faida ya mtu kumtajirisha. Haiwezekani. Hakuna kiungo kinaweza kikatajirisha, yani kiungo cha mwanadamu kumtajirisha mtu. Kwa hiyo tunasema yule sio mganga. Na mtu wa namna hii tunaiambia serikali kwamba mtu huyu akamatwe tena afungwe ikiwezekana miaka yote, kwa sababu swala la kuua mwanadamu mwenzako ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza, na licha tu hata ya Mungu kulikataza, hata wewe kwako mwenyewe linakutia aibu usoni. Sawa sawa. Lakini pia tunamwambia mganga huyu kwamba wewe mganga, unapofanya kazi ya mteja wako, inafikia mahala unamshawishi, sawa, hasa mwanamke, unafanya naye tendo la ndoa, sawa. Maana yake pale inaonyesha ni kama umembaka, kwa sababu amefanya kwa sababu ana shida, hakuwa na ridhaa kuwa tayari kufanya mapenzi hayo, unamshawishi. Sasa inawezekana ukampa magonjwa ukasababisha taifa likaangamia, kwa sababu tukizungumzia ukimwi hauishi kwa mtu mmoja, si ndio? Kwa hiyo sisi sasa taaluma yetu inatuambia hawa watu wa namna hii wamezidi mipaka, sawa. Lakini pia tunawaambia waganga wale ambao wanawaamini, kuna watu wanaenda kwa waganga kwamba kumlawiti mwanaume mwenzako ndipo unaweza ukapata mafanikio ya mali. Tunawaambia wale waganga kwamba hiyo haipo, na ukikamatwa inatakiwa ufungwe, sawa. Sasa na ninyi lazima muangalie kichozidi ni kipi, ili mtuambie sisi kama Watanzania, kama jamii, kwamba hiki sasa hakifai, si ndio? Sawa sawa. Mimi nafikiri hilo nimelijibu kwa namna hiyo. Maswali yapungue, inawezekana labda tuishie hapo afu tuweze kuagana vizuri. Naam.
Mimi nimesema mimi bana, umesema kwamba wasanii hawatakiwi kuchangamana nani na siasa. Ni kweli. Lakini mimi ni msanii, ni kioo cha jamii, naelimisha, naburudisha, nahamasisha, sijui wanasema wengine hivyo. Sasa kuna sehemu nimeitwa kwenye tamasha huenda la siasa, lakini nikahitajika kwenda kufanyaje, kuburudisha. Je, na lenyewe inaruhusiwa kuchangamana au lenyewe siruhusiwi kwa sababu tayari msanii
Naam, kwanza hapo nieleweke vizuri, nafikiri hakunielewa vizuri. Nimesema msanii asijihusishe kwa wanasiasa wanayepotosha Watanzania. Ndio nimezungumza. Ila msanii ajihusishe kwa yale ambayo ni mazuri, na hasa kama vile serikali yetu inayoyafanya. Mwanasiasa anapashwa, msanii anapashwa kuisapoti serikali ili kufikisha ujumbe sehemu mbalimbali. Sio kwamba msanii asijihusishe kwenye siasa, la, ila kwa wale watu wanaepotosha Watanzania wakijiita ni wanasiasa, wanatafuta kiki, hao ni wasanii ambao inatakiwa muangalie vizuri sana. Na kwa kulizungumzia kwa undani kwamba wasanii wamekwenda mbali sana kufikia mahala kukaa uchi, watu wameshaitazama kwa mapana marefu sana. Na hasa leo dada zetu ndio wanaongoza kwa asilimia kubwa katika sanaa kukaa uchi. Lakini wakina baba, mbona hamkaagi uchi? Sawa, hamvui nguo mkakaa uchi. Lakini dada zetu wale wanakaa uchi. Kwa hiyo hili swala mimi niwaombeni sasa. Mimi naamini ninyi ni wasanii ambao mmefanya vizuri na mnafanya vizuri. Hebu mkajaribu kulitengeneza vizuri ili Watanzania walipokee. Kwa sababu leo Watanzania mimi siwaficheni, na hasa kama mkoa wetu wa Mwanza, tunatamani kuona wasanii wetu wa Mwanza mnakuja kivingine. Na bahati nzuri mwalimu wenu mimi nafahamu ana mambo makubwa sana. Tumejaribu kuangalia klipu zake nyingi. Tunafuatilia sana, mnafanya vizuri sana. Na ndio maana na sisi tunaamua kusema kwamba tutamsapoti kwa namna yoyote. Mbona mnipigie makofi? Tutamsapoti kwa namna yoyote kwa sababu tunaona ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Na ninyi mna uwezo mkubwa. Sasa tunatamani sasa wasanii wa Mwanza mtoke kivingine kabisa. Kama siku moja ambavyo tumekuwa tukizungumza kwamba wengi wamekuwa kiimba mapenzi. Ni kweli jambo la mapenzi ndio limebeba hisia za watu wengi sana. Sawa? Lakini pia tunapozungumza mapenzi tunaangalia pia na kitu kingine ambacho kinaweza ikawa ni kitu kipya, Watanzania nao wakipokee namna gani. Kwa sababu inawezekana Watanzania anapofikia mahala akafungua radio au akaangalia kwenye TV akikuta kuna habari ya mapenzi, tena inaonekana mwanaume ndo anaibembeleza, alishaona sana hayo. Sawa? Wakati mwingine sasa sifike mwisho. Kwa hiyo tuzungumzie mapenzi, tuzungumzie namna Ya wakina mama, kwa nini wanaachika kwenye miji yao? Kwa nini wakina baba wanawacha wake zao? Kwa nini wakina baba wanawanyanyasa wake zao? Lakini pia hata wakina mama wamefikia mahala wanawanyanyasa waume zao. Kwa hiyo tukitafuta namna hapa, mimi sio msanii, ila mimi najaribu tu kuelekeza kwamba tukitafuta namna fulani hivi hapa tuweze kutengeneza jambo kubwa sana ambalo linaweza ikawa na tija sana. Na sisi tunawategemea sana kama wasanii wetu ili tuweze kwenda kufanikiwa zaidi. Ndugu zangu, mimi nawaombeni niweze tukuishia hapa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.